Jambo la kwanza linalozaliwa ambalo tumekwisha kuliona ni furaha, ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sehemu ya pili ya tunda la Roho Mtakatifu, furaha, furaha ya kiroho. Na hii furaha tunayoiongelea hapa sio matokeo ya mazingira mazuri tu. Hii furaha inayoongelewa hapa sio matokeo ya mazingira mazuri, bali ni zawadi ya ndani kutoka kwa Mungu ambayo hata kama ukiwa kwenye mazingira mabaya bado unaendelea kuwa na furaha, bado hutamnunia mtu, bado hutamlaumu mtu, bado hutamlaumu Mungu. Hiyo ndio furaha anayoizungumzia hapa. Hazungumzii furaha kwa sababu eti umevuna mahindi mengi, au hazungumzii furaha ambayo inatokana baada ya kufanya biashara halafu ikafanikiwa biashara yako kubwa. Hiyo ni furaha ya kibinadamu. Furaha ya Roho Mtakatifu, hata kama unapita kwenye moto, hata kama umepita kwenye shida, bado ndani yako kutakuwa na mafuta, kutakuwa na furaha. Hii furaha ndio inayoweza kukufanya usifike mahali ukapata mawazo ya kujinyonga au kujiua. Watu wanajinyonga na kujiua kwa sababu wamekosa furaha ya ndani, kosa furaha ya ndani. Lakini Roho Mtakatifu anapokupa furaha ambayo ni tunda, hata kama unapita kwenye shida, bado ndani yako kutakuwa na mashangilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo furaha waliokuwa nayo wakina Paulo na Sila. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 16:25 nasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Sasa watu hawa wako jela, wamefungwa kwenye chumba cha ndani, lakini bado wanajivunia Mungu, wanamfurahia Bwana. Wewe ukiona mabaya akikupata mabaya, furaha huwa inakatika, huwezi kuongea na watu, unang'aka ng'aka, ni mkali mkali. Ujue huna hii kipande cha tunda la Roho Mtakatifu. Furaha ni hali ya ndani inayotiririka kutokea kwenye uhusiano wa karibu, uhusiano wako wa karibu na Mungu. Hii furaha ndio inatokea huko. Hii ndio furaha waliokuwa nayo wakina Ayubu. Wengine wakifika pala anawaonea huruma, lakini yeye anayo furaha na Mungu wake. Ni jambo la msingi sana uwe nayo tunda hilo Roho Mtakatifu.